Nimegundua na inanisikitisha sana, na naomba niseme mbele yenu, inakuwaje ng'ombe wanakufa kipindi cha kiangazi? Ng'ombe wanakufa kwa kukosa malisho. Na ukipita Baba Askofu mitaa ya pili tu hapo unakuta kuna watu wana mashamba ya mifugo na ng'ombe zao hazifi na zinanenepa na wanauza mpaka nje. Hilo ni tatizo letu sisi viongozi. Tuombeeni tufix hiyo tatizo ili wafugaji tena wasipoteze mifugo yao kwa sababu ya maji au kwa sababu ya kukosa nyasi. Ifike hatua miaka yote, misimu yote, mfugaji ana uhakika wa kuwa na ng'ombe wenye afya njema na kuweza kuuza anakotaka kuuza. Baba Askofu, karoti zinalimwa hapa Meru, zinawekwa kwenye masanduku hapa barabarani kwenye vumbi, afu zinauzwa kama viroba. Juzi nimekaa na watu wa Meru nawaambia hawana hata processing plant, hata sehemu tu ya kwenda kuweka ili kuwa na ubaridi waweze kufungasha vizuri wapeleke karoti Ulaya. Matokeo yake kuna matunda, nyanya zinatoka Ulaya, South Africa zinakuja kuuzwa hapa, alafu wa hapa hawana pa kuuza. Hilo ni tatizo letu sisi viongozi, tuombeeni. Nasema nini? Maana yake fursa ziko nyingi sana, lakini shida ni sisi mnaotupa kazi ya kusimamia majukumu yenu. Na wala sio kazi ya watu wa huko pa kumsumbua rais, ni huku sisi wenyewe huku tumejaa majungu, siasa nyingi, ushirikina na hata hofu ya Mungu hakuna. Nimekaa pale ofisini, watu wanakuja wanalia, wamedhulumiwa, na ukifuatilia wengine wanaodhulumu ni sehemu ya viongozi. Narudia tena, misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kanisa, simameni katika nafasi yenu ili tuwakomboe wananchi hawa. Gambo hapa nafahamu na mheshimiwa mbunge, tunaelekea sasa hivi kwenye uchaguzi. Nina uhakika sasa hivi thamani ya waganga wa kienyeji imepanda kuliko watumishi wa Mungu. Yaani watumishi wa Mungu thamani yao inabaki tu kwa sababu mna mkutano mkubwa kama huu. Lakini waganga utaona mavieti yanapishana tu. Hasa kama mtu anaingia madarakani kwa nguvu za giza, unategemea huyu atapata ufunuo kweli? Narudia tena, kanisa, simameni katika nafasi yenu tuweze kuwapa haki wa Tanzania. Tuna nchi nzuri, tuna mkoa mzuri. Yaani mimi ni jambo nimelisema kwa sababu ni jambo linaloniuma sana. Unakuta watu wanahangaika. Tumefanya hapa, Baba Godwin alikuja, Baba Askofu, matibabu ya bure. Malengo nilikuwa nayo Baba Askofu ilikuwa ni watu 7,000, 1,000 kwa siku. Matokeo yake tumetibu watu 32,000. Mwananchi anakuja pale hana hata uwezo wa kununua dawa, aishapimwa akagundulika na sukari, anatakiwa aendeleze dozi ya ile, lakini hana uwezo. Umaskini umekuwa mkubwa kwa sababu watu tumemwacha Mungu, tumegeukia nguvu za giza. Kanisa, msiposimama kwenye nafasi yenu, tutabaki na hali ngumu kama maandiko yanavyosema, mwana mfalme anatembea kwa miguu na mtumwa yuko juu ya farasi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Sisi tutaendelea kushirikiana na serikali, tutaendelea kupiga vita pale pote ambapo tunaona haki ya watu inakanyagwa. Tutaendelea kuelimisha watu na kupiga vita ushirikina wa namna yoyote ile. Na tunaona mambo mengi na balaa nyingi zinakuja katika nchi hii kwa sababu ushirikina huu, kwa bahati mbaya sana, wako hata viongozi wa ngazi za juu sana ambao wanashiriki katika matendo kama hayo kwa sababu imani zao za kishirikina zimewaongoza kwamba eti ili cheo kipande au upate nafasi fulani lazima uingie kwenye matendo ya namna hiyo. Ni wajibu wetu viongozi wa dini, lakini tushirikiane pia na viongozi kama ninyi wa serikali kukemea.